Mimi naitwa Hilda au Mama Lukiza. Kama mnavyonijua ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kijamii ya Lukiza Autism Foundation. Leo ni siku ya usonji duniani. Kwa hiyo nimekuja hapa Dodoma kuhudhuria maadhimisho ya siku ya kuelimisha jamii kuhusu usonji duniani ambayo yameandaliwa na Wizara ya Afya ikishirikiana na Hospitali ya Afya ya Akili Mirembe. Actually ilikuwa ni event ya siku mbili. Jana tulikuwa kwenye bonanza pale katika shule ya Mlezi. Tulikuwa na wale watoto. Ile shule ni shule jumuishi, ina watoto wasio na uhitaji maalum na watoto wenye uhitaji maalum, lakini tulijumuika nao wote, tukafanya michezo mbalimbali, watoto wakafurahia sana. Shughuli kaishia hapo jana tarehe 1 mwezi wa 4. Leo tarehe 2 mwezi wa 4 ndio imekuwa vile kiofisho, ambapo tumeanza na matembezi ya hisani. Tumetokea Nyerere Square tukatembea mpaka shule ya Mlezi, tukafika pale tukapanda miti watu mbalimbali including myself, na mimi nikapanda miti. Ile miti ilikuwa ni ishara ya kwamba yani kama kwa sababu ndio maadhimisho ya kwanza ya kitaifa ya siku ya usonji duniani. Kwa hiyo ilikuwa of course ni symbolic, lakini at the same time pia tunazingatia kuwa na mazingira mazuri pale shuleni, yani kuwe na kivuli, watoto wapate sehemu nzuri za kuchezea. Kwa hiyo tukapanda ile miti, tukatoka hapo tukatembea mpaka hapa Mirembe, hiyo hospitali ya afya ya akili. Sasa hapa ndo kumekuwa na watu mbalimbali wameongelea mambo mbalimbali. Of course mimi leo kama mzazi wa mtoto mwenye usonji najua kwamba mimi na mtoto wa kiume Lukiza ana miaka 16 na usonji. Kwa hiyo tu nilitoa ushuhuda wa vitu gani mwanangu anaweza sofa, vitu gani bado ni changamoto, lakini nikatoa wito kwa wazazi, yani kuwapenda watoto wetu, kuwapa maisha, yani kuwafurahia, kuwasherehekea hivyo hivyo alivyo. Yani usisubiri kwamba eti paka labda nafanya hizi therapy sijui nafanya nini mtoto atengamae kabisa ndio na mimi nifurahi kwamba na mtoto hivyo hivyo alivyo. Anawezekana asitengamae zaidi hapo alipo sasa hivi, lakini haimaanishi mtoto wako asiwe na quality of life. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo, nimefurahi sana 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 kuona kwamba juhudi zetu sisi hizi za harakati za kuelimisha jamii kuhusiana na usonji zinazaa matunda kama hivi. Sasa hivi kuna ushirikiano mzuri sana baina ya serikali kupitia wizara zake husika na sisi, na tunajua yani mimi unajua unapokuwa nje yani ya hizi harakati unaweza ukaona kama labda serikali mbona haifanyi vitu, haifanyi vya kutosha, haifanyi, lakini jinsi unavyoingia ndani you get to appreciate what they do so far au what they've been doing. Ni ile tu inahitajika viwe, yani huduma ziwe kwa ubora zaidi na kwa wingi zaidi, lakini kwa ufupi tu nimefurahi kuwa hapa Dodoma. Asante sana.